Kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC ambapo leo tunaenda kuzungumzia mchezo namba 24 kati ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam na Polisi Tanzania kutoka Moshi kule mkoani Kilimanjaro. Mbele yenu ni kocha msaidizi wa Polisi Tanzania George Mketo pamoja na nahodha Juma Ramadhan ambao watazungumzia namna timu yao ilivyojiandaa kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho. Kwa kuanzia tu labda Coach George, kwanza timu yako iko kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu. Unaweza ukatuambia hali ya hewa uko vipi? Baridi kali au kawaida? Na kwa kifupi tu tunatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo timu imejiandaa kuelekea mchezo huo. Unaenda kukutana na Simba Sports Club ambayo ndio bingwa mtetezi, lakini yupo kwenye nafasi ya 9 akiwa amecheza michezo miwili na ameshinda mchezo mmoja, akisare mchezo mmoja na kuwa amejikusanyia pointi 4. Nyie mna pointi 9, mko kileleni. Mchezo wa namna gani dhidi ya bingwa mtetezi kesho?
Okay, awali yote tunasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya anayotujalia, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutusafirisha salama kutoka Moshi kuja Ruvu Pwani na hatimaye kutoka Ruvu mpaka Dar es Salaam. Yote kwa yote tumeandaa timu yetu katika mazingira mazuri. Kwa 100% timu yetu iko sawa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Simba iko nafasi ya 9 sawa na sisi tunaongoza ligi. Sio kwamba sisi ni wazuri sana au Simba ni bovu, hapana. Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina wachezaji experience, ina walimu wazuri. Lakini mpira ni leo, tunacheza vipi, tuna plani vipi na tunapataje matokeo. Mimi naamini timu yetu tumeiandaa vizuri kwa 100% kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Simba ni bingwa mtetezi kweli. Tunahitaji kucheza kwa discipline ya hali ya juu, kwa kuheshimu Simba kwa namna ambavyo walivyo na ukubwa wa timu yao na upana wa kikosi chao. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua, maana mapambano ni ya watu 11 ndio watakaoleta matokeo kwenye kila upande.
Sawa, asante sana coach. Ni wakati wetu sana habari kuuliza yale ambayo tunaamini hajayazungumza kwenye utangulizi wake. Karibuni sana kwa maswali. Ukiwa na swali basi nitaomba usogee hapa ili uweze kusikika. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali wanahabari. Nafasi pekee ya kukutana na kocha wa polisi ndio hii, usije ukasubiri baadaye kumpigia simu. Hiki ndicho kikao rasmi. Karibu hapa. Jitambulishe then uliza swali. Sogea.
Mimi naitwa Mohamed Akida kutoka Habari Leo. Kwa namuuliza kocha wa Polisi kwamba anakwenda kukutana na Simba, timu ambayo inaonekana kwamba imejipanga vizuri licha kwamba imepata matokeo mabaya katika michuano ya kimataifa. Pengine yeye kwa ushindi wake wa mechi tatu za ligi hizo alizozipata, ana uhakika gani ama wamejipanga vipi kuweza kuwadhibiti Simba ambao wanaonekana kesho wamejipanga na wamedhamiria kupata hizo pointi tatu katika mchezo huu wa kesho?
Asante Mohamed Akida. Mwalimu, tafadhali.
Asante kwa swali kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza na Simba kesho kadiri ya mlolongo wa ligi ulivyo, kwamba tumeshacheza mechi tatu, tumepata alama 9, na kesho tutacheza mchezo wetu wa 4 dhidi ya Simba. Na mimi tutapambana kadiri tulivyojiandaa na hatimaye tuweze kupata matokeo, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni siku husika.
Asante, karibu hapa kwa swali la pili. Karibu. Yes, jitambulishe kisha uliza swali.
Kwa majina naitwa Ernesto Eliudi, ni mwandishi habari kutoka J5 TV Online. Kwako kocha, tumeona mechi iliyopita ya Simba Sports Club, pengine inaweza ikawa imekupa funzo lolote au tahadhari yoyote ya kwenda kuikabili Simba siku ya kesho?
Hapo awali nimesema tutacheza na Simba kwa kuiheshimu Simba kwa namna ilivyo. Mchezo uliocheza Simba wa kimataifa ni ule wa kimataifa, na hii ni ligi. Tunakuja kucheza ligi ya kwetu ambayo tunacheza sisi na Simba. Kwa hiyo plani ya ligi ni plani nyingine na plani ya mchezo wa kimataifa ni plani nyingine. Kwa hiyo tutakapocheza kesho ni namna ambavyo tumejipanga na namna Simba atakavyokuja, sisi tutakabiliana na ambavyo atakavyokuja, na sisi tunahitaji alama 3 katika mchezo wetu wa kesho.
Swali la tatu. Swali la tatu kwa mwalimu George Mketo. Jitambulishe.
Naitwa Abdurrahman Juma kutoka Channel 10 na Magic FM. Coach, kwanza karibu Dar es Salaam kwa mara nyingine. Tunakwenda kwenye mchezo huo Hali ya wachezaji ikoje kwa maana ya majeruhi na sababu nyinginezo yote ambaye atakosekana hiyo kesho?
Namshukuru Mungu kwamba hali ya wachezaji kwa 100%, wachezaji wa timu nzima ambayo tumesafiri nao kutoka Moshi kuja Pwani mpaka Dar es Salaam kwa 100% wote wako sawa. Ni namna gani kesho tutakuja na matatizo mengine tutakabiliana nayo pale kwenye kiwanjani kwa namna mechi itakavyokuja. Sababu mahitaji ya mchezo ni siku husika na tutapambana kadiri ya uwezo wetu tuweze kupata matokeo.
Swali la mwisho, bonus. Tumalize. Mpira ni burudani.
Ndio.
Unaingia kesho kwa lengo la kutafuta ushindi, lakini washabiki watakaoingia pale watatamani pia kuona burudani. Mara nyingi makocha wamekuwa wakiangalia zaidi swala la kupata matokeo na kusahau burudani ambayo wengi inatupeleka pale uwanjani. Zungumza na washabiki wa soka, washabiki wa ligi kuu ya NBC juu ya kile ulichoandalia kesho.
Asante. Hao yote nasema kwanza nashukuru waandishi wa habari. Wao ndio wanafanya mpira uonekane na wao wanataka watu mpira wauone. Hilo la kwanza nasema asanteni. Lakini pia mashabiki wote kwa ujumla wake waje, mashabiki wa Tanzania Polisi kwa wingi wao, wapenzi wa mpira Tanzania waangalie namna ambavyo timu inapata matokeo na namna gani timu inapata burudani. Mimi naamini timu yetu inaweza kutoa burudani kubwa tu ya mpira na kupata matokeo kadiri Mungu alivyotuandalia katika siku yetu ya kesho.
Asante sana na tunakutakia maandalizi mema.
Asante.
Labda switch sasa na nahodha naye tumsikie anasemaje. Nahodha Juma Ramadhan, umekuja kwa niaba ya wachezaji na hawa ni wanahabari, wanatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuikabili Simba Sports Club hapo kesho. Sasa nakupa muda wa kuzungumza nao. Karibu sana.
Naam. Awali napenda kumshukuru Mungu kwa uzima na afya na kutuwezesha kufika mahali hapa. Lakini pia kiupande wetu sisi Polisi Tanzania, wachezaji kiujumla tuko vizuri na tumejipanga vya kutosha na tuna mikakati yetu ambayo kwa msimu huu naweza kusema tumejiwekea ili tuweze kufikia malengo ya timu na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo na imani kuelekea mchezo wa kesho, kwa jinsi wachezaji akili zao na mawazo yao na fikra zao wanachoangalia ni kitu kimoja tu, kuhakikisha tunapata pointi ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Na kikubwa zaidi, kama tunavyojua, Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu sana na tunajua ni timu kongwe, wana wachezaji wazuri, wana viongozi wazuri, lakini kwa tulivyojipanga ni tunachoangalia ni kitu kimoja tu, kesho ni kupata ushindi na kuweza kuweka rekodi mpya. Kama ilishawahi kutokea huko nyuma, tumecheza hatupati matokeo mazuri. Imani yangu mimi kama captain, kesho tunaenda kuweka rekodi mpya insha Allah, kwa uwezo wa Mungu. Riziki anatoa Mungu, lakini tumejipanga kushinda. Ni hayo.
Asante sana Captain, na sasa nikaribishe maswali. Yes, sogea hapa iweze kusema. Asante sana. Malengo umezungumzia malengo ya mchezaji mmoja mmoja.
Timu kiujumla, malengo yetu kama timu ya Polisi msimu huu tunategemea kuwepo katika nafasi tatu za juu kwa ujumla. Na pia swali lake lile alilosema la pili kwenye dressing room,
Swali lake la pili anauliza kwenye dressing room. Yes, mnajiandaaje kuelekea mchezo huu? Yaani situation iko vipi?
situation ni morale ya hali ya juu, kwa sababu unapokuwa unapata matokeo mazuri kila siku ndo unazidi kuhamasika kuendelea kupambana, uzidi kubakia pale ulipo, kwa sababu tatizo sio kufika, kuendelea kushikilia kubakia pale ulipo ndo shida. Kwa hiyo sisi tunajipanga, kwa sababu tunajua kila mechi tutakayokutana nayo mbele sasa hivi ni ngumu, hamna mechi rahisi katika hii ligi, tuna imani hiyo. Kwa hiyo kila mechi sisi tunatakiwa tupambane, haijalishi tunakutana na nani, wapi, wala saa ngapi. Kila mechi tunatakiwa tupambane ili kuhakikisha tunapata pointi.
Swali la mwisho kwa nahodha.
Tukutane kwenye maonyesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Katika maonesho ya viwanda hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania. Tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali. Hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapo wanaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.